God bless you, God bless you, God bless you. Majina yangu ni Prophet Daktari Victor Kanyari. Nimekuja hapa kuomba msamaha kwa ajili ya ile jambo ambalo lilifanyika Sunday. Kama vile mnajua, Jumapili iliyopita kuna msichana ambaye ni msichana wa TikTok, msichana wa kutoka Ukambani, alikuja akaniletea condom katika madhabahu. Mimi sikujua. Mimi nimefanyia Mungu kazi for 30 years na miaka 30 sijawahi ona mtu ambaye anaweza leta vitu kama hizo katika madhabahu. Na watu wengi wanajiuliza, "Pastor, kwa nini uliletewa condom katika madhabahu?" Hakuna mtu akoseangi. Msichana huyu alikosea akaleta condom katika madhabahu, na mimi pia sikutaka kumpiga, maana kama ningetukanana hapo ama ningeongea vibaya, hata angepigwa na washirika, washirika wangempiga. Na niliangalia nikaona ni mgeni na hajawahi ingia ile kanisa tena, na yeye hajaokoka, ajui mambo ya Mungu, ni vile tu aliniona katika TikTok na akaamua kuja kanisani. Mimi nimekuja on behalf ya Salvation Healing Ministry, kanisa langu lote, nimekuja kuomba msamaha. Naomba mnisamehe, mnisamehe kwa hiyo jambo lililotokea. Msichana mwenyewe pengine ataomba msamaha kivyake, lakini mimi naomba msamaha na jambo kama hilo alitajirudia tena. Kila wakati wageni wakiingia kwa kanisa yangu, mimi hupeana ruhusa, nasema ya kwamba simama, salimia watu na uambie watu umetoka wapi. So yule msichana aliposimama, alisimama, kulikuwa na matiktokers wengi, tiktokers wengi walikuwa wamehudhuria ibada ya Sunday. Sasa yule msichana aliposimama akajisimamisha, akasema, "Prophet Kanyari, simama." Nikasimama, maana yeye ni mgeni wangu, na akasema ako na zawadi yangu. Na aliposema ako na zawadi yangu, mimi sikujua ni nini, akaniambia fungua. Mimi akili yangu iliniambia pengine ni sadaka ameleta, maana kanisa sadaka peke yake ndio zinaletwa katika madhabahu. Lakini kufungua karatasi nikakuta ni condom, na aka make a joke out of it. Sikuchukua ni kitu kubwa, lakini ndani ya moyo nilisikia nimeudhika, nilikasirika, nilistuka mpaka nikashindwa nitachukua hatua gani. That's why nimekuja katika TikTok siku ya leo kusema ninaomba msamaha. Sikujua ni nini kitafanyika, sikujua amenibebea nini. Ninaomba msamaha kwa niaba yake, na hata mimi kama nimekukwaza, ninaomba msamaha. Tafadhali nisamehe kama nimekosea, nisamehe. Na kama umenisamehe, pale katika comment section sema, "Prophet, tumekusamehea na hilo jambo lisijirudie tena." Kwa hivyo I'm here to apologize. I'm here to make this statement kusema I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry. Sorry 100. Naomba msamaha. Mungu awabariki, Mungu awaone.
Go.
God bless you, God bless you.